Kwa hiyo mheshimiwa wangu, nachokwambia hichi kipindi sawa, ndio kipindi mnakutana na misukosuko. Okay. Unatakiwa ubaki usimame kwenye imani yako mheshimiwa. Hili jimbo ni lako, na mimi nimepita hapa nikuombee jimbo hili uweze
Mheshimiwa, Mheshimiwa, samani, dawa iko tayari, twende ukanywe.
kulinyakua.
Basi tutawasiliana.
Naam,
Tutawasiliana.
sijakuelewa yani.
Yaani nimemchukua kama chombeza kwa
Yaani mheshimiwa, imani.
Samani, samani, ni muda wa kunywa dawa.
Yaani siongei na wewe, naongea na huyu mheshimiwa. Nyinyi ndio mnaotuharibia watu wetu hapa.
Huyu aniharibu ila
Yaani nyinyi ndio nimekwambia mheshimiwa, imani. Tulikuwa tunazungumzia juu ya imani.
najua
Sawa. Hii ni nini mheshimiwa?
huyu nimemchukua
Umesikia
Naam.
kama chombeza.
kiongozi, usilete utani, jimbo lake ni zito sana.
Lina uzito gani mroho wa hera? Lina uzito gani jimbo?
Sawa, lina uzito sana.
Jimbo halina uzito mheshimiwa. Jimbo halina uzito, ni imani tu. Nikufanyie maombi kidogo, utoe fungu la 10,
Hamna
Fungu la
msaada na
shida, mimi sina shida, hivyo vitu atatumia vyote, ila akanywe kwanza hiyo dawa.
Huwezi sasa kuchanganya maji na moto mheshimiwa.
dawa nitakunywa, fungu la 10 nitatoa. Twende. Jumapili tukutane kanisani.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Au kama naona kuna jimbo nagombea, naweza nikakusaidia mjukuu wangu.
Hapa wewe bondoka nani mheshimiwa, nani mheshimiwa?
Intaba mtini na maditu. Mjukuu,
Unaniachaje? Nilikuwa nauliza, hebu acha bana.
naweza nikakusaidia.
Unaniachaje?
Jumapili tutaonana kanisani.
Eh?
Wacha nikamalize ya huyu.
Yaani vya Jumapili ni vya Jumapili mheshimiwa. Sasa hivi unaniachaje achaje?
Yaani huyu peke yake kashachukua laki 5.
Mkuu, mkuu, samani kwanza akanywe hiyo dawa.
Na? Wewe na wewe nyumba sio yako, ni samani akanywe dawa, akanywe dawa. Umemtoa wapi?
Huyu
Eh.
Subiria.
Sumbawanga.
Sasa Sumbawanga umekaa hapo unaanza kuchakata unajifanya akanywe dawa.
Nisaidie, nisaidie nikampatie dawa.
Sio nikusaidie.
Tutakurudia.
Bila kusaidia.
Huyu
Mheshimiwa. Mheshimiwa, huyu ndo anakufanyisha unakosa hili jimbo.
Acha tumfanye endelee kuitwa mheshimiwa, mpate
Twende.
Ndio nasema hivi.
sehemu ya kula.
Ah, yaani huyu nimemchukua kidogo kama chombeza.
Ndio nasema hivi.
Wewe Jumapili tutamalizana kanisani.
Na mheshimiwa.
Mkuu, naam mheshimiwa.
Asikuiti wewe bwana.
Ah, okay sawa.
Yaani nani mheshimiwa?
Naam.
Eh bwana, mbona kelele?